Dulla Makabila haishi vituko bwana, na tunafahamu kwenye suala la ubunifu tunampa maua yake na anastahili hivyo, lakini pia kwenye upande wa promotion ametumia njia tofauti sana na watu wengine katika kupromote wimbo wake, lakini safari hii kajikuta kwenye 18 za mtoto wa Kipare Nandy, ehe kabisa, mke halali wa Billnass. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ya The African Princess Nandy kama unavyoiona hapo. Hiyo niliyokuwekea kwenye hii video ndio picha ambayo yeye pia Dulla aliichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akasema hivi: simu zako sio kama sizioni, naziona na sipokei kwa sababu nakujua una roho ya kwa nini mpale wewe. Simu zote unazopiga lengo unataka kujua nimefanyaje fanyaje mpaka video yangu imekaa namba 1 on trending siku 9 na sijashuka. We hela zako endelea kununulia views, mimi zangu nanunulia vifaa vya kafala, kila mtu ashinde mechi zake. Usinisumbue tena fau, nitakublock. Akaweka alama ya kucheka. Akasema tuzo, gusa link iko hapo juu kwenye biography, itakupeleka moja kwa moja YouTube kuitazama video nzima. Sasa watu wengi walichukulia labda Nandy angecatch. Safari hii Dulla kakutana na mtoto ambaye yupo kibiashara zaidi na sio mtu wa kuchukulia mambo personal. Akaja akasemaje? Nisaidie tu hata huyo mganga na jambo langu lingine la shemeji yako. Akaweka alama kama ya kulia hivi. Dulla akaja akamjibu akasema kama ni kuhusu Billnass, sikupi mganga na nasema na kuunga kwenye grupu la waganga kabisa, yani kwamba sio mtu mmoja. Hii inatokana na kauli ambayo alishawahi kuisema Dulla Makabila kwamba Nandy bana kule kumpenda Billnass sio kwa bure bwana, ameroga. Ukiona mtu anacheka cheka sana ujue tayari akishamloga, lakini ni sehemu ya utani na tunafahamu hawa watu ni family, wanashirikiana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kumtania Billnass, lakini pia kufanya utani kwa Nandy. Watu kibao wamedondoka kwenye ulimwengu wa comment. Tunamfahamu Dulla na impact kubwa na ana impact kubwa sana. Akasema wakinunua views wao unanunua vifaa vya kafara. Mwingine akasema alafu sio mpale ni mpare. Ra re ri ro ru, zingatia hiyo re. Dulla Makabila kayakanyaga hapa kwa kweli. Mwingine akasema sisi ni wapare sio wapale, wewe Abudala. Cox dawa yao kama kawa. Akasema da watakoma, yani wewe kukaa namba 1 on trending watakoma sana. Petimani wa kuacha akaweka alama ya kucheka, na wengine kibao hapa wakawa wamecomment namna ambavyo tunamfahamu Dulla Makabila. Kiukweli hana uadui sana na watu wala sio mtu ambaye ana maugomvi ugomvi sana na wanasumbuana tu na Meja Kunta ndugu yake ambaye wote watoto wa Uswahilini hawa bwana wanaonyeshana ubabe na mambo kadha wa kadha. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kiukweli tunatakiwa kujivunia ni kwamba sanaa yetu inazidi kukua siku hadi siku. Watu wengi wanaendelea kujipatia vipato vyao kupitia hii sanaa na wanaendelea kutunza familia zao. Hii ni Hatua TV, kuna nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.